Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuko katika series yetu na tuna imani siku ya leo ni siku nzuri na siku njema yenye furaha kwa kila atayetusikiliza, maana tunakwenda kutengeneza historia kama si ya Afrika bali ni ya dunia nzima. Tatizo na janga la mihadarati ni tatizo sugu katika ulimwengu wa sasa, na tunapozungumza mihadarati ni kile kitu chochote chenye kudhuru akili, iwe kwa kula, iwe kwa kunywa, iwe kwa kuvuta. Hiyo inaingia katika swala zima la mihadarati. Lakini kwa siku ya leo tutajikita hasa mahususi kuzungumzia ulevi, pombe, vinywaji vyenye kulewesha akili. Maana ziko kuna pombe aina nyingi, kuna pombe za kisasa na pombe za kizamani, kwa maana pombe za kienyeji. Alimuhimu pombe ni pombe, au chochote chenye kunywewa na kikadhuru, kikaharibu akili, kikakutoa katika hali yako ya kawaida, basi hiko pia kinaingia katika kundi la nini? La pombe. Furaha iliyokuwa njema zaidi kwa projekti hii, tumefanikiwa kuwa na dawa kwa maana ya rishi na virutubisho pamoja na mimea tiba vyenye uwezo wa kudhibiti na kuondoa tatizo la ulevi, kwa maana ya mtu kuacha kunywa pombe hata kama akiwa ni mlevi mbwa, hataweza kurudia kunywa pombe kabisa abadan abidina, kwa uwezo wa Muumbaji. Na hiyo dawa ni dozi ya siku moja, haihitaji kesho wala kesho kutwa. Kwa hiyo leo niko na mtaalamu hapa, tutaangalia nini maana ya ulevi wenyewe na pia unasababishwa na nini na dalili zipi na unaathiri vipi swala zima la afya na uchumi kuhusiana na hali yetu ya sasa ya maisha, kwa maana ya mujitama. Kwa hiyo na mtaalamu Natural Bidoa, na mimi ikiwa ni Profesa Kashaga, nitampa fursa hii aweze kuzungumza kwa kina, kwa maana kinaga ubaga, kunyambua na kunyumbulika, kuchambua tatizo hili, kuwasaidia wale wanaohitajia kupata ufumbuzi yakinifu. Naam, Natural Bidoa.
Shukrani sana Profesa Kashaga kwa ukaribisho huo. Na mada yetu leo mezani ni kama ulivyotangulia kuitanguliza hapo mbele kwamba ni ulevi au matumizi ya mihadarati, lakini sisi hapa leo tutazungumzia ulevi ambao kwamba umepindukia. Sasa kwanza kabisa ulevi ni kitu gani? Tukisema ulevi wa pombe, hapa tunazungumzia kukithirisha au kutawaliwa na matumizi ya pombe. Unakuta mtu amekithirisha na pia ametawaliwa na matumizi ya pombe, hana uwezo.
Kwa hiyo mtu ambaye hajakithirisha, hajatawaliwa, anakunywa bia moja, bia mbili, si mlevi huyo au ni mnywaji?
Huyo ni mnywaji.
Na leo wazungumzia wanywaji au unazungumzia wote kwa ujumla?
Huyo ni mnywaji. Leo nitazungumzia walevi, lakini nitagusia gusia na wanywaji kidogo, kwa sababu unajua kuna mmoja ni mtoto wa mwenzie.
Naam, karibu.
Ili mtu awe mlevi lazima kwanza aanze kuwa mnywaji. Kwa hiyo mnywaji aloendekeza pombe ndo anaenda anakuwa mlevi.
Mnywaji. Safi sana dokta.
Kwa hapo kuna tofauti kidogo.
Kati ya mnywaji na mlevi.
Na kiukweli kabisa watu wengi walijiingiza kwenye hili swala na wanatapatapa, wanajiuliza watatoka vipi na hawajui watatokaje. Na hapo mwanzoni nimekusikia ukitoa utangulizi mzuri kabisa kwamba tiba ipo. Maana watu wanatapatapa sasa tutatokaje, na washaliingia hili jambo kwa miguu yote miwili. Na hakuna shaka kabisa kwamba madhara ya ulevi yanafahamika katika jamii, hakuna shaka. Sasa leo
Kwa sisi ambao watu wenye umri ulioenda wa karne za zamani, tunasema neno fupi tu, ulevi, chenye kulevya na kudhuru akili ndio mama wa madhambi yote.
ndio ndio ni kweli hakika.
Yani huyo ndo mzalishaji wa madhambi. Kama usikia kuna ufuska, ukahaba, umalaya, uasherati, sijui nini, aina ya kitu kibaya unachojua wewe ni zao la ulevi.
Ndio ndio. Aisee, hatari hatari. Kwa hiyo sasa leo ningependa twende pole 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 pole.
Na
Labda tuanze kuangalia kwanza chanzo. Chanzo cha ulevi ni nini au ni sababu zipi?
kwa nini mtu anakuwa mlevi?
Kwa nini mtu anakuwa mlevi? Inakuwaje kwaje hapa? Sasa inakuwaje mtu anakuwa?
Analewa.
Sasa katika kundi la kwanza labda tuangalie sababu za kijamii. Sababu za kijamii ambazo zitampelekea mtu aweze kuwa mlevi. Sababu ya kwanza kabisa ni mazingira mtu anayoishi.
Mazingira, yani environmental issue.
Mazingira mtu anayoishi. Environmental issue. Sasa unakuta kuna mtu anaishi katika mazingira ambayo kwamba yanahamasisha,
Yanasulubiana, yanakurubiana.
labda yupo karibu na bar, yupo karibu na zile grocery, kwa anakuwa anaona watu wanakunywa pombe, wanafanya nini. Sasa ile pale huenda ikampelekea naye kutaka kufanyaje, kutaka kujaribu, au pia ikamshawishi. Lakini kitu kingine ni ushawishi wa marafiki. Ushawishi wa marafiki, ile company.
Yani pia pressure, watu waliosoma soma form 1 na form 5 wanaitumia sana kwenye mitihani.
Peer pressure, wazungu watu peer pressure wanaitumia sana kwenye civics.
Kwa hiyo ni peer pressure. Anakuwa anashawishika na ile kampani yake kwamba bwana pombe vipi, kwa anajaribu pole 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 anakuja.
Mm. Mm. Alafu na kitu kizuri kama uko chuo unaweza kuona mwenzako analewa, alafu bado yeye ni wa kwanza na wa pili.
Ndio. Ndio.
Wewe ulewe ni wa mwisho.
Ndio wewe
Kwa hiyo unaona kumbe pombe haina shida, pia ni tiba.
haina shida. Au pia ni tiba.
Kama yeye labda wewe anaitumia kufaulu.
Ndio.
Naam.
Sasa kundi B tuangalie sababu za kibaiolojia. Sababu za kibaiolojia.
Za kisayansi.
Sasa hapa tunasema kitu kimoja. Tafiti nyingi sana zinaonyesha kuwa kuna mahusiano ya karibu sana kati ya ulevi na ile na zile sababu za kibaiolojia. Na nikizungumzia sababu za kibaiolojia hapa bwana, nazungumzia vinasaba. Nazungumzia vinasaba. Kwa hiyo tafiti za kisayansi tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba kuna mahusiano makubwa sana kati ya ulevi na kati ya vinasaba.
Ah, chembe chembe hai. Yaani kwa Kiswahili wanaviita jinzi. Jini.
Kwa kizungu wanaita genes.
Mm.
Kwa hapo kuna mahusiano makubwa sana. Vinasaba vinamsukuma mtu. Sasa hii huenda ikatokana na ile kwamba mtu amezaliwa amekuta hayo mazingira yapo, kwa hiyo zile genes zake pia nazo zina adapt hivyo hivyo, na mtu anaendelea anakuwa hadi mlevi, inakuwa vinamsukuma fulani.
Mm.
Lakini kundi lingine ni sababu zinginezo. Sasa hapo kwenye sababu zinginezo hapa ndo nataja sababu nyingi nyingi. Naomba mtu awe makini ili aweze kudhibiti vizuri. Sababu ya kwanza hapa ni msongo wa mawazo. Kwa sababu kuna mtu akiwa na mawazo anaona kwamba kunywa pombe au ulevi ndio suluhisho la mawazo yake.
Mm.
Kwa hiyo mtu atatafuta pombe atakunywa.
Kumbe unazidisha mawazo.
Kumbe unazidisha mawazo kwa hapa.
Maana ile hela ungekuwa nayo ungelipa, sasa huwezi kulipa na ukiamka unadaiwa zaidi.
Ndio. Hakika. Kwa hiyo pombe ikiisha mawazo yanaendelea kama kawaida. Lakini sababu nyingine hapo kwenye hilo kundi bwana ni upweke. Mtu akiwa mpweke, simanzi ndio.
Simanzi, majonzi, masikitiko, kusalitiwa.
Majonzi, masikitiko. Asa kwa mtu akiwa mpweke anaona kwamba sasa hapa suluhisho lililopo ni kunywa tu pombe. Stress, Yaani naishi mwenyewe, hana company.
Duniani naishi mwenyewe.
Kwa hiyo anaona kampani yake ni nini?
Mm.
Kampani yake ni pombe.
Pombe.
Lakini pia kitu kingine bwana ni utoto. Inawezekana mtu akaanza tangia akiwa katika umri wake ule wa udogo kabisa, ambapo bado hajui kwamba hiki ni kitu kibaya, kitu kizuri, akakuwa nayo ile pombe hadi akafika katika utu uzima akawa ashakuwa mlevi au ashazoea.
Ah. Mm. Mm.
Wazungu wanasema ni addiction. Kama mtu
Hiyo inasababishwa na udhaifu wa malezi.
udhaifu wa malezi.
Yani familia inashindwa kumlea kijana na kumchunga katika misingi stahiki ya imani.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo maana yake hapa tunaweza tukaweka sababu nyingine au tena tukasema kwamba ni historia ya familia. Kwa sababu kama familia ina historia ya pombe, huenda wale watoto pia nao wakashika ile.
Mm. Mm. Sio jambo la kushangaza.
Sio jambo la kushangaza. Kwa hiyo inakuwa ni trend kwenye familia au kwenye ukoo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu kingine bwana ni kukaa bila kazi. Kukaa ile bila kazi. Yaani kuwa hii ni kweli.
Hiyo ni kweli au unazungumza mtaalamu? Sasa mtu hana kazi atalewa vipi?
Hii ni kweli.
Atatumia nini kulewa?
Kwa sababu unajua mtu usipokuwa na kazi kuna mafungamano ya kuwa na stresi, kuna mafungamano ya kuwa na upweke, kuna mafungamano ya kuwa na kila ghasia ambayo kwamba ni ya kuhuzunisha.
Mm. Mm.
Kwa mtu huenda akasema kwamba option ambayo uko nayo hapo ni kufanya nini?
Ah.
Ni kunywa tu pombe kabisa.
True. True.
Sasa hizo ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba zipo sana katika jamii zetu ambazo zinawapelekea watu waweze kujiingiza moja kwa moja katika swala hili zima la ulevi.
Mm-mm. Mm-mm.
Sasa je, ni dalili zipi
Lakini kabla hapo na mtaalamu umeviacha vitu vya msingi, mfano kama mahusiano.
Ndio. Ndio.
Sababu mahusiano, mume anaweza kawa ni mlevi, mke sio mlevi, mke wakaingia kuhusiana na mahusiano.
Ndio.
Na kuna wengine wameingia kwenye ulevi kwa kuwafuata wanawake, yeye sio mlevi, mke ni nani?
Ndio. Ni mlevi.
Mke ni mlevi. Kwa mahusiano pia yanachangia katika sababu hizo za nini? Za ulevi.
Za ulevi.
Ehe, kwa hizo sababu zinapelekea mtu kuwa.
Ndio, ndio.
Tena hizo ni sababu kubwa sana.
Kabisa.
Ukiangalia mtu achana mahusiano ya kindoa, yani sababu nyingi tunazitaja hapa zinahusu mahusiano.
Ndio. Ndio.
Sababu mtu hawezi kuanza kuwa mlevi bila mahusiano baina ya mtu na mtu.
Ndio.
Ushanifahamu mtaalamu hapo.
Ndio, ndio.
Kwa watu wengi wameathirika. Sababu nyingine tuchunge katika aina ya mahusiano wema ulikuwa nayo ya rafiki na mtu mwingine.
Mahusiano.
Kwa hiyo inaweza kama ni sababu kubwa ya kuweza kuwa mlevi. Na pia mbaya zaidi pia unaweza kuwa na rafiki yako anakunywa pombe na ana maendeleo. Kwa anakuwa kuathiri kuona kama pombe ni kitu kibaya, maana anafanya maendeleo na anafanya kazi na ni smart.
Ndio. Ndio.
Afu ukashindwa kujicontrol. Kwa sababu yeye pombe kama ulivyosema mwanzo amerithi, katoka nao mbali, haimtingishi.
Ndio. Katoka nayo mbali.
Sasa wewe unakuja kuanza na miaka 23, 24 hivi, kidogo tawaka. Hebu tuendelee kidogo, maana mambo yako mengi.
Ni kweli. Hakika. Hakika. Na hapo kwenye chanzo pia kuna sababu hata za masuala ya dini. Pia nayo inaweza huenda ikawa sababu, kwa sababu kuna dini ambazo zipo strict sana kwenye ile swala kwamba watu wasinywe pombe abadan. Lakini kuna dini zinasema kunywa kidogo lakini usilewe. Sasa ile pale kidogo kidogo huenda ikapelekea hadi watu wakazoea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia huenda ikawa ni miongoni mwa sababu.
Mm.
Sasa je, ni dalili zipi ambazo fahamu mbaya?
Ufahamu mbaya unaitwa huo.
Sasa tuje labda kwenye dalili moja kwa moja, dalili za ulevi, kwamba unataka kujua kwamba mimi sasa hapa pombe imenizidia naelekea kwenye ulevi ni zipi? Dalili ya kwanza ni kutopenda kujihusisha na shughuli za kijamii.
Utajikuta kwamba wewe unakunywa pombe lakini muda mwingi unatumia kwenye pombe. Kwa yale masuala ya kijamii yote wewe haujihusishi nayo abadan.
Mbali ya kutumia kwenye pombe unakuwa unalala, sababu kutoka kulewa unakuwa na hangover, unakuwa unalala.
Unakuwa unalala. Ndio, unakuwa unalala. Kwa hata ile kwenda kujihusisha hatari sana.
Unaamka saa 9 jioni kutoka asubuhi.
Kwa hiyo dalili ya kwanza. Lakini dalili nyingine ni kutamani kuacha matumizi ya pombe lakini inakuwa ngumu. Kwa hiyo unakuta mtu
Kuna muda unachoka, unaona ya maisha gani?
maisha gani? Ngoja niache. Lakini sasa ukitaka kuacha unashindwa.
Niache, lakini unashindwa.
Utafanya ufanyavyo lakini tu unashindwa. Kila njia utakayoitumia utaona kwamba inakuwa ngumu kwa kuacha nini? Kuacha pombe. Lakini dalili nyingine ya tatu ni kutumia pombe katika sehemu hatarishi. Unakuta mtu anaendesha gari amelewa. Mtu anaendesha pikipiki amelewa. Yupo katika sehemu ambazo zinahitaji umakini wa hali ya juu lakini bado anakuwa amelewa.
Yaani wewe jijue ni mlevi, ajisamini, ujisamini.
Sasa wewe jua wewe ni mlevi, maana yake hujisamini. Maana yake pombe ishafanyaje? Pombe ishamzidia.
Ushakutawala.
Lakini dalili nyingine ya nne bwana ni kutoa muda wake maalum na muhimu kwa ajili ya kunywa pombe. Unakuta mtu kabisa ashatenga muda wake maalum.
Kuanzia saa 9 jioni mpaka saa 4.
Hiyo ni gambe tu mwanzo mwisho. Kwa sasa ukishaona uko katika hali kama hiyo, jua kabisa wewe pombe hapo ushakuwa na addiction ya pombe. Lakini dalili nyingine ya tano bwana ni kichefuchefu, jasho na kutetemeka. Kwa mtu atasikia kichefuchefu, kuna muda atapata jasho na atakuwa anatetemeka kama akikosa pombe. Kwamba kama ikitokea mtu hajanywa pombe, huenda akawa anatetemeka, anasikia jasho, yani
Pombe inakuwa ni sehemu ya mwili.
Pombe inakuwa ni sehemu ya mwili, sio?
Yaani kama ni vidonge vya pressure ukisukari ukivikosa, lazima upate tabu.
Ndio, hakika. Lakini pia dalili nyingine ya sita bwana ni changamoto katika kazi. Unakuta mtu hafanyi kazi vile ambavyo kwamba inatakikana.
Ana umakini, mbabaishaji, anajiegesha, anaishi kwa manati.
Hana umakini na kazi, mbabaishaji, anajiegesha, ndio. Kwa hiyo pia ni changamoto nyingine. Lakini dalili nyingine bwana ya saba ni kutumia pombe pasina kujali madhara aina yoyote ile. Kwa hiyo utakuta liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Mtu hajali, hajali mtu sheria, labda sheria zimewekwa usinywe pombe mchana, lakini mtu hajali afya yake, mtu anaumwa lakini bado anakunywa pombe.
Kwani mimi wa kwanza?
Hasa mtu kama huyo tunasema kwamba huyo mtu bwana ni mlevi. Lakini dalili nyingine bwana ni maumivu ya kichwa, kichwa kuuma. Kwa hiyo mtu atakuwa akiumwa kichwa sana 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 sana. Lakini dalili nyingine ya tisa bwana ni kupatwa na njaa kwa wakati fulani. Kwa hiyo baadhi ya nyakati mtu atakuwa anasikia njaa ya ajabu, njaa ya ajabu. Kwa hiyo ukiwa na mambo hayo basi jua kabisa wewe ni mlevi. Maanake pombe imekuzidia au upo katika ulevi na unahitaji msaada wa haraka zaidi ili usije ukapata madhara ambayo kwamba tutayaona huko mbele. Sasa je, madhara ya pombe ni yapi au madhara ya ulevi kwa ujumla wake ni yapi? Sasa tukianza kuangalia kabisa katika ubongo, madhara ya kwanza yanapatikana katika ubongo. Madhara katika ubongo hapa inaweza kumwathiri mtu kwanza katika upotevu wa kumbukumbu. Upotevu wa kumbukumbu. Mlevi anakuwa hana uwezo wa kutunza zile kumbukumbu zake.
Memory ilikuwa imejaa.
Lakini memory inakuwa imejaa, memory inakuwa full. Lakini pia inampunguzia uwezo wa kufikiria kwa sababu kwanza hana muda wa kukaa aka concentrate. Kwa maana yake muda mwingi anakuwa yupo katika akili ambayo sio kwamba sio yake. Kwa hiyo pia itampunguzia uwezo wa kufikiria. Lakini madhara mengine ni madhara katika moyo. Madhara katika moyo.
Umeona?
Pombe inaathiri moyo kwa asilimia takriban 99. Kwanza inalegeza ile mishipa. Kwa hiyo inalegeza mishipa ya damu. Kwa hiyo hapa ndo tunapata magonjwa ambayo unasikia bwana kuna ana shinikizo la damu. Lakini pia itampelekea kupata mapigo ya moyo ambayo kwamba sio ya kawaida, na mwisho wa siku huenda akapoza. Hii kupoza ndo stroke au wanaita kiharusi.
Akapata stroke, akaparalyze au kiharusi.
Hii ndo kiharusi. Ehe. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo kwamba anayapata mtu kama atatumia nini, kama atatumia pombe.
Madhara ya kiafya hayo.
Lakini hii ni point moja tu ya kiafya.
Yaani hiyo ni pointi moja ya kiafya.
Lakini madhara mengine bwana ni kansa, ambayo sasa hii ni hatari. Mtu anaweza akapata kansa ya koo, akapata kansa ya mdomo, akapata kansa ya ini, kwa sababu ini linaathirika kwa asilimia kubwa sana mtu anapokunywa pombe. Maana ini ndo lina jukumu la kutoa sumu mwilini. Kwa hiyo kama ini limeathirika, maana yake sumu itakuwepo inakaa mwilini na haina sehemu ya kutokea. Lakini sasa kama mtu akizidisha ulevi, akazidisha daima na daima, atapata kitu wanasema ni ugumba, au wazungu wanasema infertility. Kwa hiyo mtu atapata ugumba. Wale wakina baba wanaopenda kunywa pombe wafahamu hili. Ukiwa ni mlevi utapata matatizo ya ugumba. Lakini sio tu wakina baba, lakini hata pia wakina mama, ukiwa ni mlevi utapata matatizo ya ugumba. Manake nini? Hautoweza kupata mtoto. Lakini sio tu ugumba, pia mtu atakuwa hasimamishi au wanasema erectile dysfunction. Miongoni mwa sababu za kupelekea mwanaume asiweze kusimamisha uume wake vizuri ni nini? Ni ulevi au ni utumiaji wa mihadarati, na miongoni mwa mihadarati ndo kama hizi nini? Ndo kama hizi pombe. Lakini kitu kingine kwanza ni kufukuzwa kazi na kukosa marafiki. Mtu atafukuzwa kazi kama akiendekeza ulevi, atafukuzwa kazi, lakini pia atakuwa ni mwenye kukosa marafiki au kampani za maana. Na mwisho wa yote kabisa, kifo. Kwa kifo pia ni miongoni mwa madhara ya ulevi. Kifo kiaje? Hapa kuna ajali. Mtu anaweza kupata ajali kwa sababu ya kutokuwa na umakini akiwa anafanya shughuli zake. Ndio pale tukasema mtu unakuta anaendesha gari hajakuwa amelewa, Au mtu anaendesha pikipiki aliyekuwa amelewa, kwa hiyo anakuwa hana ule umakini au anakuwa hana yale mazingatio. Lakini hapo kwenye kifo pia kuna viungo kufeli, kwa sababu mtu akinywa pombe huenda ini likafeli, huenda kongosho likafeli, huenda moyo ukafeli. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa yupo katika hatari sana ya kupoteza uhai wake. Kwa hiyo ni hatari na watu inabidi wachukue tahadhari na maswali hayo na maswala hayo. Sasa Bwana Profesa Kashaga, labda nirudi kwako kwa haraka haraka. Nilikusikia ukisema kwamba kuna tiba ya watu hawa. Inakuwaje hapo?
Actually ni furaha iliyoje kwa sababu kuna mambo mengi sana. Mlevi hawezi kuendelea kwenye masuala ya uchumi, lazima atakuwa yuko nyuma, atakuwa na mahusiano mabaya ya kijamii, atakuwa na poteza heshima yake, athaminiki, au sio, kuanzia yeye mpaka familia yake.
Ndio. Ndio.
Vitu vingi ambavyo vibaya vinaweza kujitokeza. Kwa hiyo tusitumie nguvu kubwa kumuelekeza nini maana ulevi na sijui inakuwaje kuwaje, mwenyewe anajionea.
Ndio.
Yaani hao unayaona ndio ulevi wenyewe.
Dalili kweli. Kugombana na wazazi, kuachana na wazazi.
Hao ndio madhara ule. Yaani hayo yanakukumba majanga na matatizo ndio.
Ndio. Ulevi wenyewe.
Huo ndio ulevi wenyewe. Lakini pointi ni kwamba kuna kundi la watu wa kwanza wenyewe wako willing kuacha.
Ndio.
Lakini kuna kundi la pili bado ni walevi mbwa. Maana kuna kama usema kuna mnywaji na mlevi na kuna mlevi mbwa.
Na mlevi mbwa.
Mlevi mbwa anaweza akanywa mpaka akazimika pale pale, ajui nini kinaendelea.
Ndio.
Sasa tukianzia katika kundi wale ndugu zetu waliingia kama mburukenge au kwa maana ya ngengemkeni, yani walifuata mkumbo, hawakujua wapi bahari walikuta, ndio wamekuta tayari ndio wameingia, lakini wanajuta.
Pata mkumbo. Ndio, ile pressure sasa hiyo.
Ukitaka kuacha wanashindwa. Jambo la kwanza ni kuchange mazingira, tunawashauri kwanza.
Ndio.
Mbali ya usiingie kwenye masuala ya hela kwanza. Hebu change mazingira, uondoshe nguvu ya wale wanao kuhitajia kuna hilo jambo. Watu wengi wanashindwa kuchange mazingira kutokana na hali ya maisha. Sasa hao tuna dawa maalum kwa ajili ya kuacha pombe au kwa maana bia.
Ndio.
Dawa kwa kuacha bia.
Dawa maalum. Hii dawa maalum ni sindano, ni vidonge au ni nini? Hebu tuweke wazi hapo.
Yaani nahisi kutokana tumezungumzia topic ya ulevi mpaka mwenyewe kidogo
Ndio. Nimeanza kulewa lewa.
maana nikaja mwanzo nilishi na virutubisho.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo jamani, ni dawa maalum ya lishe na virutubisho kutokana na upande wa mimea tiba, iko ni milizi 100.
Ndio.
Tunaita one shot.
One shot.
Kama mtu mlevi anakuwa na nini jamani ya one shot.
One shot. Ndio.
Kwa hiyo dawa matumizi yake, wewe unataka kuacha kwa hiari yako bila kulazimishwa, bila kutenzwa nguvu, bila kushikiwa bunduki, umechoka, unataka kurudi uraiani,
Ndio. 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 Hiyo ndio mahususi kwa ajili yako.
unachukua one shot, chupa milizi 100, unakunywa. Bye bye.
Unakunywa mara moja tu.
Mara moja. Umeagana. Hiyo ni moja. Lakini pia unaweza ukachukua ukamimina kwenye glasi moja ya pombe, kwa maana ya bia. Unaagana nayo. Unakoroga vizuri, unapiga glasi moja ya bia.
Hapo ulevi bye bye.
Sio nikwambia nini rafiki yangu.
Basi.
Lakini tuendelee katika kundi la watu wa pili.
Ndio.
Kundi la awamu ya pili, yeye kashaingia kwenye ulevi kabobea, anasema ulevi ndio niacheni mimi.
Ndio.
Kama nifa nife, hajielewi mtu kama huyo, sio?
Ndio.
Lakini ndugu anakuwa anamhurumia, unaona tunaweza tukamnasua, kuna njia ya kufanya. Yaani huyo mwenyewe amekataa kuacha. Alijitahidi akashindwa, akakata tamaa.
Hayuko hiari kuacha yeye kama yeye.
Maisha yavurugika.
Ndio.
Kwa yule pale dawa matumizi yake anatiliwa kwenye pombe. Kuna glasi moja ya bia anawekewa ile milizi 100, alafu anakunywa. Safari bye bye. Sasa jamani, jambo lililokuwepo, hii dawa tunasema one shot, hatuhitaji kesho wala kesho kutwa wala mtondogoo, yani papo hapo.
Ni papo kwa hapo. Mtu ataona matokeo kama chumvi vile kwenye mboga.
Papo hapo. Ukizidisha ukiongeza najionyesha.
Ndio.
Okay, ninavyokuambia. Sasa je, dawa inafanyaje kazi? Inatengeneza kichefuchefu cha hatari unaposikia harufu ya pombe.
Utamani harufu tu.
Sikwambii kunywa. Yaani ukitaka kunywa unahisi kama unataka kutapika maini.
Oh.
Harufu inavyokuchefua. Yaani si nikwambie nini? Hebu kidogo kama una swali hebu uliza kwanza hapo. Nikupe nafasi nisikubane sana.
Kwa kweli hapo sina swali, nimekuelewa, lakini nilikuwa na tafakari hapo. Kwa kweli hii ni neema kubwa hii. Maana watu wanahangaika wakishajiingiza kwenye hili swala wanapata tabu sana kutoka.
Sisi tunakwambia kama endapo utaitumia hii dawa hujaacha pombe.
Kwa hiyo Ndio.
Maana si kesho wala haihitaji kesho kutwa.
Ndio.
Leo kunywa, kesho njoo na kunywa pombe, tukupe hela yako.
Ah.
Yaani maana jamani, hii dawa nilikunywa jana.
Bia hii hapa bado nakunywa, mbona inaenda?
Njoo uchukue hela yako.
Kwa sababu kesho hawezi kusema tumeitumia, tunaacha pale pale kwenye draw. Kesho njoo nayo, njoo na bia pale unamimina mbele yetu.
Tunywe.
Jamani angalia nakunywa. Ila sio kweli naomba ili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusitumie nguvu kubwa kuwaelekeza kwa mtu mwenye akili na mwenye neema ya kujalia kufahamu mambo na ufahamu mzuri kaelewa.
Hakika.
Mekanizmu fupi ya dawa ni kuleta kichefuchefu juu ya pombe na vile vinywaji vyenye kunywekwa vikazuru akili. Vinywaji vyenye kunyweka na vikadhuru akili.
Miadarati. Kile.
Maana ziko aina nyingi za bia. Kuna Bapa, kuna Jack Daniel, ziko aina nyingi na kampuni mbalimbali. Mataputapu, Pingu na mengine mengine. Lakini ndio maana tukasema vile vinywaji vyenye kunyweka na vikadhuru akili. Unapona kwa uwezo wa Muumbaji, unasahau, unarudi katika hali ya kawaida, unakuwa mtu mwema katika jamii.
Na unasahau, inabaki historia.
Sasa ufanye juhudi kuwa tena mtu mwema katika dini, maana katika jamii utakuwa chakuwa tena ni mtu mwema. Sasa masuala ya imani yaitakia tena upate muda tena uingie katika masuala ya imani. Kwa hiyo kwa mtu nafikiri tusimamie hapo. Kama utakuwa na swali la ziada umelipata.
Kweli.
Hebu labda unaweza ukavaa viatu vya ndugu ambaye ana mlevi, au unaweza ukavaa viatu vya mlevi mwenyewe kuuliza kitu.
Kwa kweli sio tu kuvaa viatu, lakini naelewa vizuri sana kwa sababu
Yani unaelewa ushakupitia ulevi au unaelewa?
kwa desturi yetu, kwa statistics ilivyo kwenye hizi familia zetu, utakuta lazima mlevi atakuwepo. Utakuta kuna familia na watoto kadhaa, lazima kuna mmoja anaweza akawa mlevi au ndugu akawa mlevi. Yaani haya mambo tunayaona kila siku katika jamii. Na ni swala ambalo hatuhitaji kutumia nguvu sana kuwaeleza watu kwamba inakuwaje.
Hebu vaa viatu kama wewe ndo mlevi unataka kuuliza swali sasa.
Lakini
Au wewe una ndugu yako analewa, hebu uliza swali. Hebu
Kwa kweli mlevi, mimi nadhani hapa atauliza swali moja. Je, ni kweli mimi nitaacha?
Yeah.
Ni kweli one shot kabisa pombe bye bye? Kwa sababu mimi nimekunywa hapa miaka 20, 25, 30.
Kwani pombe ulianza kunywa mara mbili? Si ulianza kunywa mara moja?
Mara moja ndio.
Basi kuacha nayo mara moja.
Sawa.
Haina shida. Vile vile kama ulianza kunywa mara moja glasi moja ya kwanza, pia sasa ukipiga one shot vile vile na
Ndio. Basi mimi nimeuliza kwa niaba yao, nadhani watakuwa washasikia kwamba hii ni one shot.
kwa niaba yao.
Kwa hiyo ukipiga tu mara moja ile pombe ndio bye bye. So dozi ya mwezi, so dozi ya wiki, wala so dozi ya mwaka.
Sio dozi ya unaendeleaje.
So dozi ya unaendeleaje?
Alafu na kitu kingine ni kwamba mtu anaweza kujua labda ni project mpya, kwa maana ya kwamba ndio tunawafanyia majaribio. Stage ya majaribio imeshaisha. Kwa hiyo tumejiridhisha, ndio maana tumeamua kutoka kifua mbele.
Zamani.
Tuna uhakika na wanywa bia ya kwamba bia bye bye.
Bia bye bye.
Kwa wale ambao wametoteka na ulevi. Kwa hiyo kama wewe ni mlevi unajihurumia, basi pata matibabu. Na kama wewe ni mlevi unajihurumia lakini bia unashindwa, hebu mwambie ndugu yako akusaidie.
Akusaidie kwenye hili.
Lakini kama wewe ni mama au kwa maana mzazi au mlezi, unamtakia mazuri kijana wako ambao meli inazama, unaweza ukaipata one shot. Na hii dawa yenyewe inaitwa one shot.
One shot.
One shot. Unapokuwa na one shot, wanasema, simesahau na msemo fulani hivi wa Kiingereza wa snipers. One bullet, one shot.
One bullet, one shot.
Shot. Sniper ndio anatakiwa hivyo. Na risasi moja na akipiga
Amepiga kweli.
kapiga kweli. Tusimame hapo, maliza sio marefu. Na mimi niko hapa Profesa Kashaga na mchambuzi wangu Dr.
Basi sawa.
Natural Bidoa kachambua kinagaubaga. Tunawashukuru sana kutenga muda wako kwa kusikiliza. Tunasema ulevi bye bye.